Katibu Mkuu wa Hayatul Ulama Tanzania Sheikh Yasir Salim Masud, ambaye pia aliyekuwa mgeni rasmi katika mashindano ya Qur'ani yaliyofanyika katika kiungo cha Chuo Kikuu cha Islamu Morogoro Jumamosi sawa na tarehe 14 Mei 2022.
Labda Mayahudi vitabu vyao au Wahindu vitabu vyao hatujawasikia, lakini hili jambo la kuhifadhi Qur'ani ni ada yetu sisi, ni mazoea yetu sisi, ni utamaduni wetu sisi tangu wakati wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na huu ni muujiza, ni muujiza kwamba hata Qur'ani yote iondoke duniani, lakini bado imehifadhiwa katika nini? Katika mioyo ya watu. Na sana
Mashindano hayo yameshirikisha vyuo 12 vya Tanzania Bara na vyuo vitatu kutoka Zanzibar, sambamba na wahadhiri wawili wa chuoni hapo. Lengo ni kuwahamasisha vijana wa Kiislamu, lakini pia kuifikisha mbali Qur'ani na kuwa kitu kimoja.
Ni furaha wallahi, ni furaha kwamba tumeandaa mashindano yetu na alhamdulillah, mara hii imekuwa tumepata wenyewe nyumbani, tumelinda wanasema uwanja wetu wa nyumbani.
Katika mashindano hayo, Katibu Mkuu amemkabidhi zawadi mshindi wa kwanza juzuu 30 ndugu Yahya Saleh kutoka Chuo Kikuu cha Waislamu Morogoro, ambaye amezawadiwa shilingi milioni 1, na mshindi wa pili ndugu Kasim Seif Kasim kutoka Chuo cha Kiislamu CCK Pemba aliyezawadiwa shilingi 800,000, na mshindi wa tatu ndugu Zuhra Ali Saleh ametokea katika Chuo Kikuu cha Islamu Morogoro, naye amezawadiwa 500,000 ya Kitanzania. Nikiripoti kutoka Chuo cha Waislamu Morogoro, ni mimi Saumu.